Hello Beka Ruga. Sorry bana, we Beka Ruga, sorry mazee, bibi anauma. Unajua sasa katika marafiki zako kuna marafiki zako wengine wana furaha kwa lenye limetokea, kuna marafiki zako wengine wanafurahikia chenye kime happen, but mazee mimi huwa nachukia sana mtu unayemtrust kama bodaboda, bodaboda wako, na mabibi wanapenda kuitana wakasema, "Ah, ule ni bodaboda wangu, mwite bodaboda wangu na aniletee tomato boda." Yaani mtu mwenye anamtrust ndo mtu mwisho wa siku anakuja anakuuzi mahali pakubwa sana. So Beka, itabidi Beka Ruga uchungane na bodaboda. Wewe usiwahi chagua bodaboda. Ukiona bodaboda tu stage, wewe chukua yoyote, maana mabodaboda wana siri zetu nyingi sana, na mabodaboda wana siri za wake zetu wengi, maana kuna kwingi wanapelekwa na wale hawasemi kwa sababu wanalipwa hela, ushakuta. So bodaboda ni mtu mwenye ana siri nyingi. Ukimchukua tu ukimfinya mahali, anaweza kuambia mambo mengi sana, mambo yenye anaweza kufanya ukaacha kutrust mke wako ama mtu wako unayempenda. Maana wale ukitaka siri yoyote wewe mfuate bodaboda, ukitaka guest yoyote mfuate bodaboda, eh? Ukitaka kujua stori za mtaa ama stori za mahali, wewe mfuate bodaboda. Bodaboda yeye ndo kila kitu anajua mahali kule, lakini sasa ubaya wake akifanya kitu naye anakuja anatangaza, anaambia marafiki zake, kama venye bibi ya Beka Ruga amefanyiwa bodaboda, venye amemfanya amemchapa, alafu akaja akatangaza kwa mabodaboda wenzake, ambayo hiyo imekuwa si picha nzuri. Amekula asali alafu akaanza kutangaza, na hiyo kitu ikawa imekuwa tu mbaya yani. Amekosea sana ubodaboda wa Beka Ruga. Pole sana Beka Ruga.